Habari zenu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Kinasa Msukuma aka Kinasa Msukuma Class Square. Nipo hapa leo kuintroduce bidhaa yangu mpya au bidhaa zangu mpya za jina Flux Product ambazo ni bidhaa zinazohusika na uzalishaji wa cosmetics. Kiwanda kinazalisha hapa hapa Tanzania na kiwanda kipo chini yangu mimi mwenyewe Mtanzania mwenzenu. Lakini pia siku ya leo, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 12, tuna jambo letu la kumtambulisha balozi wetu mpya wa bidhaa zetu ambaye nahisi mtamuona muda si mrefu, nitamtaja kwa jina. Lakini pia nataka niwatambulishe kwamba before hatujamtambulisha balozi wetu mpya, tulikuwa tuna balozi wa zamani ambaye ni DJ Mami, lakini pia ana dharura bado hajafika. Kwa hiyo press tuliyoita leo ni kwa ajili ya kumtambulisha Tony Trees kama balozi wetu wa bidhaa zetu za Flux Product kwa upande wa bidhaa za kiume. Karibu sana Tony Trees kwenye familia ya Flux Product.
Kwanza kabisa naweza nikatoa shukrani zangu za dhati kwa Frax Product kwa nafasi hiyo ambayo wamenipa mimi kama balozi, na naamini kabisa mchango wao kwangu umeonekana na wameniamini, kwa sababu sio kitu kidogo. Najua kuna wasanii wengi ambao wakubwa hawajawahi kupata nafasi kama hii, lakini mimi msanii ambaye nakuja wameniamini na kunipa nafasi kama balozi. Nashukuru sana Frax Product kwa nafasi hii.
Ndio tunaotoka na watu wetu wa Uswahilini, kwa sababu vitu vyote vinaanziaga Uswahilini, na sisi watu wa Uswahilini ndio tunaweza kwenda kupeleka hizi bidhaa kwa watu wetu wa Uswahilini ili wakaweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo la kwanza napenda kuwashukuru viongozi ya kampuni ya Frax kwa kutuona sisi kwamba tuna nguvu kubwa, tunaweza tukawakilisha bidhaa hizi kuzipeleka Uswahilini. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, tutaendelea kushirikiana na kampuni hii na nyinyi waandishi wa habari, media tofauti tofauti, tuendelee kusupport bidhaa yetu na imani itafika vizuri Uswahilini. Na kama hivi nimeshika mwenyewe hapa miaka ya Kobe Manifongo na kaka Msagasumu na kiongozi, kwa hiyo hakiwezi kikaribika kitu chochote. Kwa hiyo kama upo nyumbani unatuangalia kwa kutumia mitandao, kwa kutumia TV, tumefungua production yetu hii hapa, hii product kubwa. Kwa hiyo tuendelee kutusupport, mtusupport ili tuweze kufika mbali. Sina mengi ya kuongea.
Mmoja watu ambao unazunguka masoko mengi sana. Kwa nimeshagundua soko la bidhaa za Tanzania limeshikiliwa na watu wachache sana. Yaani maana yake ukija kuangalia makampuni ambayo yanashikilia hizi bidhaa ni kama sio mawili ni matatu, na hao wanaoshikilia hizi bidhaa sio wa Tanzania, ni Wahindi. Kwa hamna Mtanzania ambaye anamiliki kiwanda cha bidhaa yoyote hapa Tanzania. Maana yake ni tuna nidhamu pia ya uoga ya kukatishana tamaa, si kiwanda ni kigumu, kiwanda kinahitaji kapito kubwa. Hapana. Unaweza ukaanza na kapito ndogo, lakini mwisho wa siku ukakua. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela nyingi uanze kiwanda, hapana. Tunaanzisha kidogo kidogo hivyo hivyo, na mimi mwenyewe nimeanza sasa hivi mwaka 3. Mpaka sasa hivi na ofisi pale tutaenda kuifungua. Lakini pia nahakikishia kwamba sasa hivi kwa kiwango nilichokifikia ni kiwango kikubwa sana, na inaweza kuzalisha kiwango chochote kile nikamuuzia mtu yote yule, na ndio maana mnaona nembo ya ubora iko hapo imetulia.